Hallelujah.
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 What about Matthew 8, 18, 18, 18?
Mathayo 18:18 inasema nini? Mathayo 18:18 inasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni,
Wow.
na yote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Say it again.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni.
You have to remember
Lazima ukumbuke
what God said.
kila ambacho Mungu amesema.
God said, whatsoever you bind here on earth,
Mungu amesema chochote utakachokifunga hapa duniani
it is bound the same way in heaven.
basi kinafungwa kwa namna hiyo hiyo kule mbinguni.
The same way, whatsoever you lose
Namna hiyo hiyo. Na chochote unachofungua
here on earth will be loose in heaven.
hapa duniani kinafunguliwa na mbinguni.
What does it mean?
Hii ina maana gani?
It means this.
Hii ina maana hii.
The things you know that
Vitu unavyojua kwamba
is prohibited to you,
vimezuiliwa kwako,
it is also prohibited what? In heaven.
basi elewa pia hata mbinguni vimezuiliwa.
If you know
Kama ukijua
the things you are acquiring, you are asking is good for you,
vitu unavyoomba ni vizuri kwako,
the same way heaven will say,
basi namna hiyo hiyo na mbinguni watasema
it is good for you to have them.
ni jambo jema kuwa na hivyo vitu.
So don't say, maybe God did not want.
Usiseme labda Mungu alikuwa hapendi au hataki.
No.
Hapana.
Listen.
Nisikilize.
Today, we are going to demand.
Leo tunaenda kutaka.
Mtu mmoja alimwambia Yesu,
One person told Jesus,
nataka unitakase.
I want you to clean me.
Yesu akasema, nataka takasika.
I want you to be sanctified.
Nisikilize vizuri.
Listen to me.
Mtu mmoja akamwambia Yesu mwenye ukoma,
One person who have got leprosy,
nataka unitakase.
I want to sanctify me.
Yesu akasema, nataka takasika.
Jesus said, I want you be sanctified.
Mwingine akamfuata Yesu
Another one go to Jesus
akamwambia
and told him,
Yesu,
Jesus,
nataka kuona.
I want to see.
Yesu akasema, upewe kuona.
And Jesus said, cover your sight.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nini maana yake?
What does it mean?
Kile unaelewa
What you know
kwamba Mungu atakupa,
that God will grant you,
Mungu atafanya, ndivyo itakavyokuwa.
God will do it. This is what is going to be.
Kwa hiyo usimwendee kwa mashaka.
Don't go to him with doubt.